أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. سورة الرعد الآية السابعة. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik ya kutuwezesha leo kuonana katika siku hii ya leo ya 15 Shaaban, ya mwezi 15 wa Shaaban, ambayo ni siku kubwa, ambayo ni siku ya heshima ya hali ya juu. Lakini ikutoshe tu ya kwamba siku hii ya leo ni katika masiku ambayo ni sunna kuyahuisha kwa a'mal, kuyahuisha kwa ibada. Na siku hii ya leo inazidi fadla na inazidi daraja na inazidi hishma kwa sababu ya kuzaliwa imamu wa 12, khalifa wa 12, wasii wa 12, kiongozi wa 12 baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kiongozi huyo ni nani? Kiongozi huyo ni al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kiongozi huyu ambaye Mwenyezi Mungu anatamka katika Suratul Ra'd aya ya 7 ya kwamba na wanasema wale ambao wamekufuru, lau ingeteremshwa juu yako wewe aya kutoka kwa Bwana wako, kutoka kwa Bwana wake. Lau ingeteremshwa juu ya Muhammadi aya kutoka kwa Bwana wake, hakika hapana vingine, wewe ni mwenye kuofisha tu, na kila watu wana kiongozi wao. Innama anta mundhirun wa likulli qaumin had, hakika wewe hapana vingine ni mwenye kuofisha. Walikulli qaumin had, na kila umma na kila watu wana kiongozi wao. Kwa hivyo hakuna jamii yoyote iliyoletwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila Mwenyezi Mungu aliiletea had, aliiletea kiongozi, aliiletea msimamizi. Kwa hivyo siku hii ya leo ya 15 Shaaban, ya mwezi 15 wa Shaaban, imezidi kuwa siku kubwa, imezidi kuwa siku nzito, Imezidi kuwa siku ya fakhari kwa sababu ya kuzaliwa katika siku hii ya leo huyo kiongozi anayeitwa Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Mwenyezi Mungu aliposema walikulli qaumin had, kila watu wana kiongozi wao, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatamka wazi wazi, man mata wa laysa fi unuqihi bay'atun mata mitatan jahiliya, yoyote mwenye kufa na hana kiongozi anayeweza kumpa kiapo cha utii, mtu huyo akifa anakufa kifo cha kijahili. Na akatamka katika riwaya nyingine ya kwamba man lam yakun fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya, mtu ambaye kwenye shingo yake hana bai'a, hana kiongozi ya kwamba huyu ndiyo kiongozi wangu, ndiyo anayenisimamia, ndiyo anayenipeleka kwa Mungu, akifa anakufa kifo cha kijahili. Man lam ya'rif imama zamanihi mata mitatan jahiliya, ambaye hamtambui imamu wa zama zake, akifa anakufa kifo cha kijahili. Kwa nini? Innama anta mundhirun wa likulli qaumin had, na kila qaum, kila watu wana kiongozi wao. Sasa siku hii ya leo imezidi faraja, imezidi furaha, imezidi taufik kwa sababu ya kuzaliwa bwana mkubwa huyo al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bwana mkubwa huyu amezaliwa mwaka wa 255 na akatasallam, akawa kama kiongozi, akatasallam masala ya imama kama kiongozi mwaka wa 260 baada ya kufariki baba yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Askari, na kuanzia kipindi hicho cha mwaka wa 255 na kutoka kuwa kiongozi mwaka wa 260 Hijri mpaka sasa mwaka 1443, bwana mkubwa huyu hayyun yurzaq, yuko hai anaruzukiwa, yuko hai kama alivyokuwa Sayyiduna al-Khidr, Mtume Khidri yuko hai kabla yake yeye kwa miaka mingi, kama alivyokuwa hai Nabii Isa alayhi salam, yeye yuko hai, hayyun yurzaq, yuko hai anaruzukiwa. Na pamoja na kwamba yuko katika ghaiba, yuko katika maficho, hatumuoni kwa macho yetu mawili, anafuatilia mambo ya dini, anafuatilia matukio, hayuko mbali na mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa Kiislamu. Na huyu ndio imamu wa 12 katika maimamu wa Ahlul Baiti ambao walizungumzwa ni Bwana Mtume ya kwamba al-khulafau min ba'di 12, makhalifa baada yangu mimi ni 12. Na baadhi ya riwaya akasema al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu mimi ni 12. Na baadhi ya riwaya zikatamka waziwazi, wa kwanza wao ni Ali, wa akhiruhumul Mahdi alladhi yamla'u al-ardha qistan wa adla ba'da ma muli'at dhulman wa jawra.
Wa pili wa mwisho wao ni Imam Mahdi ambaye atakuja kuijaza dunia utulivu, amani na mshikamano, baada ya kuwa dunia imekuwa ni mahala pafujo na ovyo ovyo na kukosa amani. Na amezaliwa bwana mkubwa huyu kwenye mazingira magumu, mazingira ya utatanishi, lakini amezaliwa, wamehudhuria Shia wake wakamtambua, na kabla ya kufariki al-Imamu al-Hasan al-Askari, wafuasi wake mashia wake walimuona, wakamtambua, wakajuana naye. Na alhamdulillah, riwaya na hadithi zinazozungumzia ya kwamba imamu wa 12 Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi kwamba ndiyo Mahdi na amekushazaliwa na ni mtoto wa Imamu al-Hasan al-Askari, ni riwaya zinazokubalika na gurupu kubwa la maulamaa wa kisunna na maulamaa wa kishia. Kwa hivyo maulama wa kishia au mashia wanakubaliana na gurupu kubwa la wanawachuoni wa kisuni wanaosema ya kwamba Mahdi atakayedhihiri ndiyo huyu huyu mtoto wa al-Imamu al-Hasan al-Askari ambaye amekusha zaliwa, ambaye yuko katika ghaiba na akhiru zamani atadhihiri. Hilo halina shaka wala halina wasiwasi wowote. Innama anta mundhirun wa likulli qaumin had, hakika hapana vingine, wewe ni mwofishaji na kila qaum na kila watu wana kiongozi wao. Kwa hivyo ina maana ya kwamba imamu wetu wa kipindi hiki tulichokuwa nacho na kiongozi wetu wa zama hizi tulizokuwa nazo na hadi wetu wa kipindi hiki tulichokuwa nacho hakuna mwingine isipokuwa ni al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hili linakwenda sambamba na maneno ya Mtume aliposema ya kwamba mimi ninawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahli baiti wangu. Qur'ani na ahlul baiti hawatoachana hata yarida alayya alhaud, mpaka siku ya Kiyama. Kwa maana kwamba siku zote atakuwepo mmoja katika ahlul baiti na Qur'ani itakuwa ipo. Na hadithi hii kwa tafsiri hii haitafsiriki isipokuwa kwa hizi fikra tunazozisema sisi. Lan yaftariqa, havitoachana. Na ndiyo maana Qur'ani ipo na al-Imamu al-Mahdi yupo, ili maneno ya Mtume yaweze kutimia ya kwamba Qur'ani na itra bado viko sambamba, ila an yarida alayya al-haud, mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo tukae tukitambua ya kwamba tunaye imamu, ya kwamba tunaye kiongozi, ya kwamba tunaye mtu wa kumfuata baada ya Mtume Muhammad. Tukae tukitambua ya kwamba tunaye mtu kesho tukiulizwa kaburini katika maswali yale yanayoulizwa ni munkarun wa nakir, ni wale malaika wawili wanaokuja kukuhoji ya kwamba kitabu chako ni kipi, dini yako ni ipi, katika maswali yaliyopo, na imamu wako ni yupi, imamu wako ni nani? Kwa hivyo kesho ukiulizwa kaburini kitabu chako ni kipi, kitabu chako bila shaka ni Qur'an. Imamu wako ni yupi? Usije ukajibu Qur'an, wewe jibu imamu wako ni al-Imam Muhammad Ibnu al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Innama anta mundhirun wa likulli qaumin had, kila watu wanaye kiongozi wao. Sasa kiongozi wetu ambaye ni al-Imamu al-Mahdi na ambaye yuko katika ghaiba, yuko katika maficho, yupo hatumuoni, lakini tunafaidika naye. Yupo hatumuoni, lakini uwepo wake ndiyo sababu ya uwepo wa dunia hii na ulimwengu huu. Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad. Kwa riwaya anayoipokea Abu Basir anasema, man sarrahu an yakuna min ashabil qaim falyantadhir. Allahu akbar. Man sarrahu an yakuna min ashabil qaim falyantadhir, mtu yoyote ambaye anapenda awe ni katika maswahaba wa imamu wa 12 wa al-imamu al-qaim wa al-imamu al-hujja, basi mtu huyo na afanye subra, basi mtu huyo na asubiri. Wakati akisubiri kuna mambo ayafanye. Waliyamal bilwara wa mahasini al-akhlaq wa huwa muntadhir, fa in mata wa qama al-qaimu ba'dahu kana lahu min al-ajri mithla man adrakahu.
صل على محمد وآل محمد.
Kwa hivyo hadithi hii ina mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ni kuwapongezeni nyinyi ambao mnaamini imamu wa 12 yuko hai, lakini hamuoni kwa macho yake mawili, kwa macho yenu mawili. Hadithi kwanza inawapongezeni, hongereni, kwa sababu wako watu wanaokanusha uwepo wa al-Imamu al-Mahdi. Kwa hiyo nyinyi mnaosubiri, hongereni kwa subira hii na uvumilivu huu. Lakini jambo la pili, hadithi inazungumzia wadhifa wetu sisi kipindi hiki tulichokuwa nacho, hiki kipindi ambacho imamu yuko katika ghaiba, yuko katika maficho makubwa. Wadhifa wetu sisi ni nini? Sisi kama Waislamu, sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, wajibu wetu ni nini? Sasa kuna mengi ambayo ni wajibu wetu, kuna mengi ambayo ni takalifu yetu, lakini moja ambalo nataka niliseme kwenye hutuba hii ya leo ni ihyau amri manhaji ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alayhim. Ihyau amri manhaji ahli albayt, huu ndio wadhifa wetu kipindi ambacho imamu yuko katika ghaiba. Moja ya wadhifa wetu mkubwa na moja ya kazi yetu kubwa na moja ya mapambano yetu makubwa ni ihyau amri manhaji ahli albayt, ni kuhuisha Uislamu halisia ule ambao Mtume alikuja akaufunza, wanaoitwa Ahlul Baiti wakaurithi Uislamu ule, wakaueneza duniani, wakauawa, wakapewa sumu. Abu Abdillahi al-Husayn akenda akauawa Karbala, akakatwa kichwa. Lipi lililomfanya akakate kichwa? Ni ihyau amri manhaji ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa ibara nyingine nzuri, wadhifa wetu tuliokuwa nao kipindi tukimsubiria Al-Imamu Al-Mahdi ambaye hatuna shaka atadhihiri, ambapo hatuna wasiwasi, lau lam yabqa min ad-dunya illa yawm latawala Allahu dhalika al-yawm. Sayyiduna Muhammad katika hadithi iliyopokelewa ni Al-Imamu Tirmidhi, mmoja katika maulama wakubwa wa Kisunna, Mtume anasema lau kama dunia itabakia siku moja ndiyo imalizike, haiwezi kumalizika, lazima adhihiri mtu mmoja. Mtu huyo akidhihiri, yamlau al-ardha qistan wa adla ba'da ma muliat dhulman wa jawra. Akidhihiri huyo atahakikisha dunia yote, mabara yote unayoyatambua wewe, bara la Afrika, bara la Asia, bara la Ulaya, bara la Marekani ya kaskazini, bara la Marekani ya kusini, bara la mabara ya mbali, mabara yote unayoyatambua wewe ya zamani na mapya, atakapodhihiri bwana huyo, mabara haya yote yamlauha qistan wa adla, atayajaza uadilifu, atayajaza utulivu, atayajaza amani, atayajaza mshikamano. Hakutokuwa na vurugu duniani, hakutokuwa na mapinduzi duniani, haitonyanyuka nchi nyingine ikanyanyua ndege yake ya F-16 ikenda ikaishambulia nchi nyingine, haitotokea tena. Haitotokea vifaru kutoka nchi nyingine kwenda kuivamia nchi nyingine, hayo hayatotokea tena. Bali baadhi ya riwaya zinatuambia mwanamke atatoka anatembea usiku, amevaa cheni yake ya dhahabu, atatembea usiku wa manane, hakuna anayemgusa. Dunia yote muliat qistan wa adla ba'dama muliat dhulman wa jawra. Dunia yote imejazwa upendo, imejazwa mshikamano, imejazwa uadilifu, imejazwa haki, imejazwa kuvumiliana, imejazwa umoja. Bwana huyo hakuna shaka atadhihiri, la shaka fi. Kwa hivyo kipindi tulichokuwa nacho ni sisi kufanya bidii kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya bwana huyo kuweza kudhihiri hapa duniani. Na katika kutengeneza mazingira mazuri, jambo la kwanza ni hili ambalo Al-Imamu Sadiq kwa riwaya ya Abu Basir anayomueleza ya kwamba man sarrahu an yakuna min ashabil qaim falyantadhir waliyamal bilwara'i wa mahasini al-akhlaqi wa huwa muntadhir. Allahu akbar. Mwenye kupenda awe ni katika gurupu la Al-Imamu Al-Mahdi kwenye kipindi hiki, basi na amsubirie Al-Imamu Al-Mahdi, wala asiwe na shaka, na kila siku akiamka awe na yakini kwamba anytime imamu anaweza kudhihiri. Kwa hiyo uwe tayari kupokea maelekezo ya imamu. Lakini wakati unamsubiria imamu ufanye nini? Faliyantadhir waliyamal bilwara'i wa mahasini al-akhlaq. Kipindi unamsubiria imamu, moja kubwa la kupambana nalo ni kusifika na tabia njema, ni kusifika na maadili mema, ni kuwa watu safi, ni kuwa watu salama, ni kuwa watu wenye maadili mazuri.
Falyantadhir waliyamal bilwara, mambo yote ambayo Mungu ameyakataza, nyinyi mnaomsubiria imamu, kumsubiria vizuri, acheni madhambi, acheni maasiya. Waliyamal bilwara, hakikisha kwenye tumbo lako hakuingii chakula cha haramu. Kama unamsubiria kweli imamu, na kama unataka imamu kweli adhihiri, kwa sababu imamu huwa yantadhirukum, imamu anawasubiria nyinyi, mmejiandaa vipi? Imamu anawasubiria nyinyi. Je, akifika mko tayari simu zenu kumkabidhi imamu akazipekua? Mko tayari? Are you ready? Simu zenu za smartphone mlizokuwa nazo, mko tayari imamu aseme lete simu yako niiangalie? Fali imamu yantadhirukum, imamu anawasubiria nyinyi, imamu anawasubiria nyinyi. Je, mkiachiwa amana, mkikabidhiwa shilingi 2 kwa ajili zimfikie yatima, zimfikie mjane, ziwafikie watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, zinafika? Faliyantadhir waliyamal bilwara wa mahasini lakhlaq. Kwa hiyo moja ya wadhifa wenu mkubwa katika kumsubiria imamu wenu wa 12 Alimamu Almahdiyu Almuntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, ni kueneza fikra za Ahlul Bait alayhimus salam. Na moja ya fikra zao kubwa, kunu duatan lana bighairi alsinatikum, ni maadili mema mtakayokuwa nayo, tabia zenu, na hususan kwenye kipindi hiki ambacho mpaka unajiuliza matukio yanayotokea katika jamii yetu, matukio yanayotokea katika nchi yetu, matukio yanayotokea katika makabila yetu, nchi yetu, tulivyo sisi ni watu wa tabia njema, ni watu wa maadili mema, lakini leo tunakabiliwa na tatizo la mmomonyoko wa maadili la kupita kiasi. Si kawaida yetu sisi Waswahili, watu tunaozungumza lugha moja ya Kiswahili, watu ambao makabila yetu yamekufa. Leo hatuna makabila Tanzania. Maana makabila ni nini? Kabila ni kujua utamaduni wa kabila, kabila ni kujua lugha ya kabila. Leo nani anayejua lugha ya kabila? Wenye umri miaka 30 kuja chini hawatambui lugha zao za kimakabila. Kabila ni kujua tambiko. Leo nani anayejua tambiko la Kizaramu hapa? Mtoto aliyezaliwa Kigogo, wapi na tambiko la Kizaramu? Mnyamwezi aliyezaliwa hapa Kigogo hajui Kinyamwezi, anachojua ni Kiswahili kitupu. Ninachotaka kusema, sisi asili yetu ni watu wa tabia nzuri, ni watu wa maadili mema. Kuna haja kubwa tukimsubiria Alimamu Almahdi kufanya bidii katika kuwalea watu na kuwatengeneza watu kwenye maadili mema, kwenye tabia nzuri. Kesho akidhihiri Alimamu Almahdi kwenye msikiti huu hakuna muongo, kwenye msikiti huu hakuna mtu ambaye si mwaminifu, kwenye msikiti huu hakuna mtu anayependa fitna. Watu wamejaa, ni watu wa upendo, ni watu wa amani, ni watu wa mshikamano, ni watu wanaovumiliana. Kwa hayo mkiyafanya, Basi mtambue ya kwamba mtamfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kudhihiri al-Imamu al-Mahdi. Allahumma surra nabiyaka Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi biruyatihi, Mungu mfurahishe mtume kwa kudhihiri al-Imamu al-Mahdi, kwa sababu akidhihiri al-Imamu al-Mahdi, umoja, mshikamano, amani, upendo, hivyo vyote ndiyo vitatawala. Kwa hivyo mtume atafurahishwa na hilo jambo. Waman tabi'ahu ala da'watihi, na wale wote ambao watakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha, وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه، وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما، وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.